Panya, mende, kunguni huleta umaskini. Wakati mwingine unaweza kuwa unahangaika na maisha, unahangaika kutafuta maisha, hautoboi, unahangaika kupata pesa, haupati. Kumbe kuna viumbe unawafuga nyumbani kwako wenye nguvu mbaya, wenye energy mbaya, ambao wanakuzuia kabisa usipate umaskini, usipate mafanikio, usipate utajiri, usipate kile unachokitaka. Utahangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, utahangaika kuombewa makanisani, utahangaika kila mahali. Jaribu kufanya uchunguzi wewe mwenyewe, watu wanaofuga hivyo mifugo, hivyo vitu, panya, kunguni, mende. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini kwamba Mungu yupo na Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu, yani roho iliyoko ndani yetu, ndio pumzi ya Mungu yenyewe. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka, uhame huku, ukahama. Basi katika kipindi cha leo mtazamaji wangu, nitaongelea juu ya vitu vinavyovuta umaskini. Yaani hata ufanye nini, umaskini hauwezi kukutoka, shida haziwezi kuondoka nyumbani kwako, kwa sababu unafuga viumbe vyenye nguvu mbaya, vyenye energy mbaya nyumbani kwako. Kiumbe cha kwanza kinacholeta umaskini ni panya. Ukiwa na panya nyumbani kwako, panya wana nguvu mbaya, wana energy mbaya. Huwezi kwenda katika nyumba ya tajiri ukakutana na panya. Na hata kama wako katika duka lako, jua tu panya wana nguvu mbaya, utaongeza mikosi, utashangaa wanakuja hawa, wanakuja wakaguzi wanachukua hela, wanakuja hiki wanachukua hela. Umefuga mapanya nyumbani kwako, mende, kunguni, aina fulani za viroboto, utashangaa tu ukitoka mkosi huu unaingia huu. Ukipata pesa kidogo mtu anaugua, ukipata pesa kidogo huyu anapata ajali, ukipata pesa kidogo, lakini kumbe ni aina ya viumbe unaowafuga unaoishi nao nyumbani. Kwa hiyo jinsi ya kuondoa panya nyumbani kwako, hakikisha usitupe chakula ovyo. Yaani hata kama ni mabaki, umemaliza kula chakula, fagia yale mabaki, tupa nje. Halafu panya baada ya siku 3 au 4 watakosa chakula. Wakishakosa chakula wataanza kuhangaika. Halafu nunua mtego wa panya. Mtego mzuri wa kunasia panya ni ule wa gundi, una rangi ya kijani. Unauza nafikiri shilingi 2000. Unaweka katikati ya ule mtego, wale panya kwa sababu watakuwa na njaa sana, watakuja kula. Hiyo ndio namba moja. Namba moja kufukuza panya nyumbani kwako ni kuwanyima chakula, yani usafi. Lakini pia vitu vingine vinavyovuta energy mbaya, umaskini nyumbani kwako ni vioo vilivyovunjika. Vioo vilivyovunjika. Unakuta una kioo kimepasuka, halafu bado kile kioo unaendelea kukitumia. Kile pia kina energy mbaya. Kioo kina nguvu fulani ambazo ni mbaya. Na ndio maana wachawi wengi hutumia vioo usiku. Vioo, mchawi anaweza kukuona kwa kupitia kioo. Ukienda kwa mganga akafanya uchawi, anaweza kumvuta mtu kwa kutumia kioo na ukaona. Na kitu kingine kinacholeta energy mbaya nyumbani kwako, kinachovuta umaskini ni njiwa. Chunguza watu wengi wanaofuga njiwa nyumbani, maisha yao ni magumu. Mavi ya njiwa yana mikosi sana katika, yani yakiangukia katika ardhi yako, yana mikosi, yanavuta umaskini, yanavuta mikosi, yanavuta mabaraa. Ondoa viota vya njiwa nyumbani kwako, fukuza njiwa. Hasa hasa, yani tuseme ni aina yote ya njiwa. Labda uwe na eneo jingine, labda shambani au porini umewafuga huko, lakini usiweke njiwa nyumbani kwako. Viota vya njiwa vile, hasa viota vinaleta nuksi sana. Kama njiwa akaja akatua kwenye mti wako halina neno, lakini usikubali akaweka kiota. Kiota cha njiwa kinaleta kitu kingine kinacholeta nguvu mbaya nyumbani kwako ni mzinga wa nyuki. Nyuki kama nyuki sio wabaya, asali yao sio mbaya, lakini ule mzinga usikubali ufugwe katika eneo lako. Bora kama una shamba, fuga shambani, lakini usiweke katika nyumba yako. Pia nyuki ni kifo, muda wowote mnaweza akakosea mtoto akapiga jiwe akamuua. Kwa hiyo unapofuga nyuki nyumbani kwako, kumbuka umeweka kifo nyumbani kwako, muda wowote inaweza katokea. Nimewahi kushuhudia mtoto mmoja walikuwa wamefuga nyuki nyumbani kwao, mtoto kama wa miaka 4, afa akapiga jiwe pale. Nyuki waling'ata mtaa mzima, hakuna aliyebaki salama. Kwa hiyo vitu vingine vinavyoleta energy mbaya nyumbani kwako ni mazingira machafu. Nenda Sehemu za matajiri kama sisi hapa Mwanza, nenda Isamilo, kwa Dar es Salaam nenda Mbezi Beach kule Upanga, kwenye majumba ya watu matajiri huwezi kukuta mazingira machafu. Sasa utakutana na vitu vya kijani, rangi ya kijani, rangi za pesa. Pesa inavutwa kwa rangi ya kijani. Lakini nenda Uswahilini. Uswahilini napajua wengi, ambako kuna ukikutana, unapita mbele ya nyumba mtu unakutana na dampo la takataka. Unapita mbele ya nyumba, dampo mbele ya nyumba ni inavuta energy mbaya, inavuta umaskini. Chunguza nyumba ambazo zina madampo mbele ya nyumba, wengi ni maskini, hawana mafanikio. Kwa sababu sio shida, sio wewe, shida ni ile energy ya dampo, nguvu mbaya uliyoweka mbele ya nyumba yako. Mtu anapita asubuhi sana anakutana na uchafu, mchana anakutana na uchafu, jioni anakutana na uchafu. Hakuna malaika wa Mungu anaweza kukubariki kwa kuweka energy mbaya nyumbani kwako. Safisha nyumba yako, safisha chumba chako, safisha sebule yako, toa matakataka mbele ya nyumba. Usiweke dampo mbele ya nyumba yako. Bora hata kama una mfuko funga, lakini sio matakataka yanayoonekana kila mtu anapita. Kitu kingine kinachovuta umaskini nyumbani kwako ni miti mikavu na maua makavu. Unakuta una miti, umepanda miti au maua, hauimwagilii maji. Umepanda maua, hauyatibu kwa dawa, haumwagilii maji. Yale maua yakinyauka, ile miti ikikauka, inavuta energy mbaya nyumbani kwako, kwa hiyo inaongeza umaskini katika eneo lako. Ni bora ukaikata au ukaondoa yale maua kama unaweza kuyamwagilia kuliko kuyaacha yavute energy mbaya. Kitu kingine kinaleta umaskini nyumbani kwako ni nguo zenye viraka. Unavaa nguo mpaka unaweka na kiraka. Na usijaribu kabisa kuweka kiraka kwenye nguo unayoivaa, yaani umeivaa mwilini. Ni bora ukashona ukarudishia na uzi, lakini sio kuweka kiraka. Yaani ukuta nguo labda ni nyeupe, alafu unachukua kiraka kingine kipya unaweka juu ya nguo ya zamani. Umeita umaskini kwa 100%. Chunguza watu wengi wanaovaa nguo za viraka maisha yao, utajua hiki ninachokwambia. Na kitu kingine kinachovuta umaskini nyumbani kwako ni nyufa za nyumba. Unakuta unaishi katika ukuta wako umepasuka. Ule ufa, fanya uwezavyo uuzibe. Ufa unavuta energy mbaya, unavuta umaskini. Ufa. Na kuna maeneo ambayo ukienda yana energy mbaya. Kuna mazingira ambayo ukienda pia yanakuletea mikosi, balaa, umaskini au chochote. Niliwahi kushuhudia kijana mmoja alienda disco Dar es Salaam huko. Baada ya kwenda disco, watu wakapigana, wakapasua chupa, wakaanza kuchomana chupa. Yeye akaenda kuamua na ile chupa ikachoma kwenye jicho lake. Yule kijana ni kipofu jicho moja mpaka leo. Kwa sababu mazingira ya baa, mazingira ya pombe yana energy mbaya, yanavuta mikosi. Kwa sababu watu wote wabaya, majambazi wote, wezi wote utakutana nao baa wanakunywa pombe. Sikukatazi usiende baa, kwa sababu kule unaenda kurefresh mind, unaenda kuiburudisha akili yako, ila beba vitu ambavyo vitazuia energy mbaya isikupate. Kitunguu saumu, unachukua punje 3 za kitunguu saumu, weka kwenye mfuko wako. Chukua chumvi ya mawe, weka kwenye mfuko wako. Chukua mafuta ya mzeituni, paka kidogo usoni. Kwa zile energy mbaya, nguvu mbaya hazitakukuta wewe. Kitu sehemu zingine ambazo zina energy mbaya ni hospitali. Sikatai usiende hospitali, lakini hospitali ni sehemu ya watu wanaoenda wenye matatizo tu. Hakuna mtu ambaye hana matatizo anaenda hospitali. Mochwari. Watu wanaoenda mochwari ni watu wenye huzuni, wanaolia. Sasa ili usiondoke na ile energy mbaya, ile nguvu mbaya, makaburini. Makaburini kuna energy mbaya. Hatukatai kwenda kuwazika wapendwa wetu, lazima tutaenda, lakini chukua vitu ambavyo vitazuia energy mbaya. Nimekuambia vitu vinavyozuia energy mbaya, chukua vitunguu saumu punje 3 mpaka 7. Chukua chumvi ya mawe punje 3 mpaka 7. Paka na mafuta ya mzeituni. Nenda, utaenda hospitali, utaenda mochwari, utaenda makaburini, ile energy mbaya hautaondoka nayo pale, utaiacha pale. Yaani haitakugusa wala haitakufuata ukiwa na hivyo vitu. Na nimeshashuhudia kuna watu wengine unakuta wanaenda makaburini kuzika. Wakati wa kutoka ile gari inapata ajali. Ni mara nyingi sana huwa nasoma kwenye internet, nimeshuhudia pia. Kwa sababu walienda makaburini, kule kuna energy mbaya, kuna kafara na uchawi wa kila aina. Kuna watu wamezikwa pale kwa kuonewa, kuna watu wamekufa kwa kurogwa, kuna watu wamekufa huku wanalia, ameacha watoto, familia. Sasa hivi ile energy, zile nguvu zisikukute wewe. Chukua vitunguu saumu Punje 3 mpaka 7 weka kwenye mkoba au mfuko. Chukua chumvi ya mawe punje 3 mpaka 7, kwa sababu ni maeneo ambayo huwezi kukwepa: hospitali, mochwari, makaburini. Utazika wapendwa wako, utafanya hivi, kwa hiyo utaugua siku moja utaenda. Yeah. Kitu kingine ambacho kinavuta energy mbaya, kuepuka mikosi bara. Nadhani kwa leo niishie hapa. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini mitetemo energy iliyoko ndani yangu. Natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 3, ninazo dawa za kushusha pressure. Pressure hata ikiwa juu kiasi gani, nitaishusha ndani ya siku 30, mwezi mmoja itakaa normal. Kama wewe ambaye umeshadhurika na madhara ya pressure, labda pressure ilikuwa juu sana, moyo umepanuka, umepigwa stroke, umepata kiharusi, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2, kumbukumbu zinarudi, kila kitu kitakaa kawaida. Tunazo dawa za kushusha sukari, ugonjwa wa kisukari, tunazo dawa za ugonjwa wa tezi dume, tunazo dawa za uvimbe kwenye kizazi, tunazo dawa za meno, dawa za macho, dawa za kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa za pumu au asthma, tunazo asali kwa ajili ya mvuto na kusikilizwa. Unalamba asali hii, nimeitengeneza special kabisa, halafu nenda popote utasikilizwa na kila mtu. Tunazo dawa za ulinzi, unaweka eneo lako, unaweka kwenye gari yako, unaweka nyumbani kwako, hautaona mkosi wala balaa wala ajali. Lakini pia tunazo dawa za mapenzi. Unataka mpenzi wako atulie, hajatulia, mme wako, mke wako atulie, zipo. Naitwa Tabibu Lois, waweza kunipigia nambari ya simu ya 0622074085. Nitumie WhatsApp. Usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kucomment, halafu fanya majaribio ya hivi vitu ninavyokuambia, utaona mambo mazuri sana. Asante kwa kunitazama. Bye.